Habari yako kaka?
Salama, sijui wewe.
Nashukuru. Tulia, kuna jambo nataka nikufahamishe. Nafahamu fika ujio wako hapa mjini. Tulia, usiwe na wasiwasi, sina nia yote mbaya na wewe. Nafahamu fika ujio wako hapa mjini, ila kwa bahati mbaya uliyemjia kafa, na haya yote yanatokana na mapigo ambayo dada yako anapitia. Ila pole sana kwa hilo
Wewe ni nani? Na haya yote umeyajuaje?
ndugu yangu. Mwenyezi Mungu kanitunuku hiki kibali, na uwepo nikikupatia mkono wangu hivi, najua chochote ambacho umebeba katika akili yako. Sasa ushauri wangu, tatizo la dada yako halitokani na mtu mmoja. Aliwatendea wengi dhambi sana katika kijiji chenu. Hivyo basi ninakushauri tu ya kwamba utembee nyumba hadi nyumba ya jirani zako, omba msamaha na kutubu kwa niaba ya dadako. Na kama zoezi hili halitaleta jawabu mwafaka, ninakusihi ndugu yangu, fuata viongozi wa dini, watakusaidia. Watakusaidia katika swala hili. Kwa heri kakangu, zingatia ushauri wangu.
Kwani wewe kaka una shida gani eh? Kila siku unanifuatilia, kila siku unanifuatilia. Mimi nachoka bwana. Kwani unanitaka au? Ah.
Yaani mimi kukuelekeza ukweli nimekuwa nakutaka tena.
Wewe unanielekeza? Huko ni kunielekeza eh? Nahisi kuna kitu. Wewe utakuwa unanitaka kakaangu, sio siri.
Mbona umefika mbali mno? Eh? Tabia unaoifanya ya kutembea na waume za watu achana nayo. Hiko ndo ambacho nalia mimi kila siku. Wewe tena leo mimi nikutaki wewe? Hivi huoni aibu mtaani unakopita? Eh? Huoni aibu? Kila sehemu unasemwa wewe tu, mara leo umefumaniwa na nani, kesho umefumaniwa na nani. Huoni shida hiyo?
Eti eh? Mi sioni shida kwa sababu ni hulka yangu. Na kama ulikuwa ujui, mume wa mtu ni mtamu. Sijui umenielewa kaka?
Acha upuuzi wewe. Hamna mume wa mtu ambaye ni mtamu. Kama ungekuwa wanakuona wewe mzuri wangekuweka ndani. Kwa nini wameoa watu wengine alafu wanahangaika na wewe? Wewe mwenyewe ujiulizi, wewe mwenyewe ujifikirie.
Eti eh?
Tafuta wa kwako. Wanaume wako wengi sana huko mtaani ambao hawajaoa na hawana wapenzi. Kwa nini usiwe na wa kwako na wewe ukajivunia?
Usichokijua, hayo ndo maisha niliyojichagulia dada yako. Kama utaweza nivumilie, usipoweza unaweza ukapita hivi. Sijui umenielewa? Na naomba usinipangie katika idara zangu. Nishachagua kutembea na wanaume za watu. Naomba usinifuatilie.
Hivi yaani unajichukuliaje kwamba pale ambapo unafumaniwa, watu wanakusema vibaya, ukipita huku mtu kakuongelea hichi, kakuongelea kile, wewe unajisikiaje? Fanya kitu kimoja. Kama tunakubali wewe uendelee kubaki kutembea na waume za watu na mimi nisiwe ndugu yako. Full stop. Maana siwezi nikawa napata aibu mtaani eti yule kaka dadake yule katoka na nani jana, sijui dadake kafumaniwa wapi. Ni aibu. Alafu mwisho wa siku unajihatarishia maisha yako pia.
Hamna shida. Si umesema nikiendelea kutembea na wanaume za watu nisiwe kakaangu na sio ndugu yako. Haina shida, imeisha. Mimi nitaendelea mpaka mwisho. Katafute dada ambaye unamwona anakufaa. Kwenda.
Sikiliza. Mimi sina maana kwamba wewe usiwe ndugu yangu, lakini nataka uache tu hizo tabia. Vipi bro?
Hivi we dada, unajua unachokifanya haswa? Yaani kila unapokaa unajihisi unachokifanya ni sahihi kabisa katika maisha yako. Mume wangu mimi ni wa kutembea naye wewe? Eh? Kama mwanamke kweli ungeanza kwanza kufikiria, je, unalolifanyia ungefanyiwa wewe, yani unalomfanyia mwenzako ungefanyiwa wewe, ungesikiaje haswa? Huu mguu ulikuwa wa kwako. Kwanza nilipokuona hapa nimeshukuru. Sijui kama unanielewa.
Umemaliza?
Sijamaliza. Yaani nimekuja hapa kukuambia ukome na uache kufuata wanaume wa watu, kwa sababu mwishoni utajutia. Sijui kama unanielewa. Achana na mume wangu. Hujui nilipotoka naye mimi. Hujui nilipoanzia naye mimi. Mume wangu achana naye. Yaani marufuku kuanzia sasa hivi ninavyokuambia.
Sikia nikwambie we dada, ulitakiwa ukae na mume wako ndani, ujiulize kwanza umekosea wapi, kisha ujirekebishe, na sio kunifuata mimi mwanamke mwenzio kuja kuniuliza. Upo, ukiona hivyo humtimizii mume wako, na ndio maana kadiriki kutoka nje. Labda tu usichokijua, mume wako siwezi kumwacha. Kwanza mwanaume wa mtu ni mtamu. Hivyo swala la kumwacha mmeo sahau. Na anampenda kuliko wewe mwenyewe mwenye ndoa yako. Upo?
Hivi wewe dada unajifahamu kabisa au unasikia unajisikia unavyosema, unavyoongea? Eh? Unaelewa unachoongea? Lakini mimi nimeolewa. Nailinda heshima yangu. Nailinda ndoa yangu. Naiheshimu sana ndoa yangu. Na naogopa sana au nitajihisi vibaya itakapotokea ikavunjika ndoa yangu mimi hapa. Nimetokea mbali sana na ndoa yangu. Mume wangu nimetoka naye mbali. Mimi ni mtu nimetokea Mombasa. Sina mchezo na sijakuja huku kucheza au kutaniana na wanawake wenzangu. Namthamini sana mume wangu. Na ungekuwa unajifahamu kabisa, usingeweza kutoka na mwanaume wa mtu. Kwa sababu hiyo ni laana kwanza, kama hujui. Pili, kwa nini ujidhalilishe wewe kama mwanamke? Eh? Kwa nini ukubali mwanaume akubebe wewe yani kama kiatu cha chooni? Kwa sababu siku zote kiatu cha kwendea chooni hakuna anayechaguli, hakuna anayekichagua yani.
Sikia we dada, tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio kiatu cha chooni, labda usichokijua we ni house girl wa yule mwanaume. Utamfulia, utamwogesha, utamtakatisha, mumeo simwachi. Kwanza ananipenda na ananipa mapenzi, pia ananipa matunzo. Na kama we wa Mombasa dada, mi wa Dar es Salaam, Bongo Tanzania. Upo? Mumeo simuache maana ni mtamu. Usichokijua hapa afe kipa afe beki. Siwezi kumwacha mumeo. Nadhani nimemaliza.
Ama kweli danguro ni danguro.
Shangazi. Hapa nilikuwa ndo najiandaa zangu kutoka. Hayupo. Yaani umesikia shangazi? Shangazi, yani labda hili swala mjaribu kuzungumza naye nyinyi. Maana mimi nimejaribu kuzungumza kila kitu kwamba bwana dada, acha hizi tabia, acha hiki, acha kile, hanisikilizi hata kidogo. Mtaani hapa ninavyokuambia ni aibu tupu, yani aibu, aibu, aibu. Yeye ukimwambia ndo hivyo tu anakuambia kwamba mume wa mtu mtamu, mimi siwezi kuacha hiyo tabia. Anafikia hatua dada ananitukana, yani ananiambia kwamba sijui kwamba unanitaka au vipi, sijui nini. Labda sasa mjaribu nyinyi mumuite mkae naye chini, huenda atawasikiliza kama watu wazima. Ongeeni naye maana hali imekuwa mbaya, kila unapopita hapa mtaani ni yeye tu. Sasa sawa shangazi. Labda muongee nyinyi, lakini kwa mimi nimeshindwa.
Ah, shangazi, mimi ndo najiandaa tu hapa, nitaenda baadaye baadaye kidogo kwenye shughuli zangu. Haya. Mambo vipi?
Poa, sasa hizi
Safi kwema?
tunaweza tukazungumza.
Yeah, bila shaka.
Imekuwa ni mara kadhaa sasa nikikukuta wewe ukilalamika, aidha ukiwa na dada yako, imo ukiwa peke yako.
Yeah.
Pole sana.
Asante. Ni mambo bwana, changamoto za kifamilia hizi. Unakuta unakuwa na dada lakini nao ndo hivyo. Yeah, ni changamoto tu. Kiukweli nimejaribu. Ila naamini ni kawaida kwa sababu hauwezi kupata familia ambayo imekamilika, lazima tu kuna mmoja atakuwa tofauti.
Yeah. Upo sawa kabisa, lakini siku zote mchuma janga hula na wakwao.
Yaani sijaelewa vizuri. Sio kwamba ni msemo mgeni, nimewahi kuusikia lakini sijajua mimi nahusikaje hapo, maana unaposema mchuma janga ula na wakwao kivipi yani?
Ninachomaanisha ni kwamba matatizo ambayo anayatafuta dada yako huko nje, ipo siku yatarudi ndani mwako na wewe yatakuhusu. Haya ambayo unayapitia wewe, mimi nimeyapitia mwaka mmoja uliopita. Changamoto na tabu zote unazozipitia wewe zilifanya nikampoteza dada yangu
Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako alikuwa na tabia kama za dada yangu?
haswa, na hizo tabia ndo zilipelekea kifo chake.
Ina maana alifumaniwa akapigwa au?
Hakufumaniwa wala kupigwa, ila naweza nikasema ni ahadi yake ilifika, japo zilitumika nguvu za asili kuhakikisha zinamteketeza.
Binti, nimekuita hapa kijijini, pana shutuma kubwa sana ambayo umeririma, yaani umerindima mtoto wa kike kwa ajili ya kuchukua mabwana za watu. Bado binti mdogo sana wewe, alafu nakuonea huruma, na kwa hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, kuna kila aina ya ugonjwa hapa duniani sasa hivi. Huogopi?
Kwa hiyo alafu mama, hizo habari zangu nzito zilikuja hapa na greda. Ah, Mungu wangu. Hivi mama, hujanifikiria hata kidogo? Kweli kabisa, yani jua hivi linavyowaka, unitoe huko uje unipotezee muda kwa mazungumzo kama haya kweli? Au mnataka niseme mnione nina maneno machafu? Sawa. Sasa ni ngoja nikupe tu ambacho wewe hujui. Hizo habari unahisi wewe zimekufikia nzito, mimi kwangu zilishanifikia na wala hata hazina uzito, yaani sijali. Hilo la kwanza. La pili ni hivi, kumbe mmeo ndivyo alivyo vile. Watu wanavumilia, maana najaribu kufikiria yani.
Ishia hapo hapo, mpumbavu mkubwa, mshenzi wewe, usiokuwa na haya wewe. Hivi wewe umezaliwa na mama yako au umezaliwa na jini wewe?
Maana naona uko wewe kama ukuzaliwa umezaliwa na jini mwanamume sio jini mwanamke. Hivi wewe umezaliwa wewe? Maana wewe najua hukuzaliwa na mwanamke, wewe umezaliwa na jini, na kama ni jini, jini mwanamume, kisirani wa mtaa wewe. Mtoto mdogo, mshenzi wa washenzi wewe.
Mama, kwa nini unapanic hivyo? Eh? Yaani hapo ndo kwanza nimekupa kichwa cha habari lakini umejaa. Unatakiwa upate pressure zizi unifie. Ha. Siku nyingine uniite kwa mambo ya msingi.
Mtoto na kunyoshea kidole hichi. Kidole kitakuchokoa hichi mtoto, kama sio juu chini. Upo? Hey. Asiyofunzwa na mama yofunzwa na ulimwengu. Upo?
Haya ni maneno ya mkosaji mama. Alafu hivi nyie si mkoje nyie? Mna vineno vineno fulani vya kutishia tishia watoto wenzenu?
Hapa babu hapatishiwi nyau, kwambie. Hayo maneno yako ni sawasawa na chura kumtisha chura. Ukasema hawezi kwenda kisimani kwenda kuoga. Upo, wala hawezi kwenda kisimani kwenda kunywa maji.
Ah, haki ya Mungu. Sasa mama una moyo.
Hivi wewe mtoto umezaliwa na mama yako au umezaliwa na jini? Na kama na jini ni jini mwanamume sio jini mwanamke. Mtoto mdogo huna adabu hata chembe. Mshenzi wa washenzi. Hivi wewe ni mtoto wewe? Sasa nataka nikuonyeshe. Maanake wajifanya wewe ni